Wazee wanasema hivi, kiongozi kuomba msaada kutoka kwa wenzake sio kujidhalilisha, ni kitu cha kawaida tu, ndio binadamu kuomba usaidiwe. Lakini wapo viongozi wengi wasiowaamini wenzao, yaani anafikiri bila yeye mambo hayaendi, yani yeye ndio superstar, yani yeye ndio nyota, yani bila yeye vitu haviwezi kwenda vizuri. Na hii imefanya baadhi ya viongozi wamekesha ofisini, wanahangaika sio na barua na nini, yupo huko busy, yani mpaka anasahau muda wa kula kwa kisingizio kwamba yani asipofanya mambo yatalala. Ni kweli kuna kujituma ni kitu kizuri, lakini uangalie kujituma kwako hivi, si kwamba una hofu, unaogopa kusaidiwa. Ni vizuri usaidiwe. Yale ambayo unaweza kwa delegate kwa watu, kwa wenzako, wape wakusaidie ili mambo yawe marahisi. Lakini wapo ambao wanajikunja ofisini, wanateseka muda wote, yani akitoka analala kama mfu, kwa kisingizio kwamba nisipofanya hivyo mambo hayataenda. Uwe makini sana. Nikueleze ukweli, hii dunia, hii ardhi ina watu ambao walifikiri bila wao mambo hayaendi, lakini walikufa na mambo yaliendelea. Wewe sio the absolute. Jifunze kudelegate, ni jambo zuri. Shirikisha hata wale wasioweza, wasaidie, waelekeze, nisaidie hivi na hivi, fanya hivi na hivi na hivi. Bora hata afanye uje urekebishe baadaye, kuliko kujikunja kila kitu peke yako peke yako tu. Hapana, utajiua. Upate muda wa kushirikisha wenzako. Nakutakia siku njema, Mungu akubariki.